Todi. Todi. Naomba unioshe gari yangu leo, sawa?
Baza ulipotoka huko kwani hakuna kaoshi?
Todi, usinifundishe cha kufanya, sawa? Sasa utaliosha kwa lazima. Si unachotaka?
Lakini baza mimi nimeamka niko na ratiba zangu za kwenda kufanya saa hizi, alafu wewe unanipa tena ratiba nyingine. Hiyo ni sawa kweli?
Todi, mimi ni kaka yako, sawa? Mimi ni nani? Ni kaka yako. Nikikutuma kitu naomba ufanye. Tumeelewana nadhani.
Kibaza saa nyingine unakuwa tafuta lawama za asubuhi asubuhi tu.
Kachukua funguo kwenye drawer.
Todi, gari la nani hili?
Skola. Nashangaa kuhusu gari. Unajua kama mimi wakishua gari, pesa kwetu ni vitu vya kawaida, sio vitu vya kushangaa. So nimekuja hapa kuja kukufuata wewe ili tupate kutoka.
Jamani, leo inabidi nikawatambia mabesti zangu, watanikoma leo. Ni mambo ya kuingia tu na gari.
Yeah. So tusipoteze muda sana, naomba ukaoge tupate kwenda.
Twende hivi hivi bana. Naisikia tunachelewa. Nitaoga tukirudi.
Skola, gari mimi ni mali yako. So na huu muda nimeupoteza kwa ajili yako. Cha kufanya wewe kaoge, then tutoke. Kama uniamini, fungua gari shika wewe. Basi okay. I'm waiting for you.
Todi. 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 Todi.
Mbona kelele wanangu, kuna shida gani?
Sio mwanao Todi. Natoka na gari yangu mpaka sasa hivi na unajua kabisa mwanao hayupo vizuri barabarani. Akigonga atalipa.
Mungu wangu. Mbona napenda kunipa hofu jamani?
Mama, mimi nachelewa kazini mpaka sasa hivi. Sawa? Kwa sababu ya mwanao. Nakwambia tutakuwa hatuelewani humu ndani.
Subiri basi mwanangu. Hata ukipaniki haitasaidia, maana yule ni mdogo wako.
Mama, tatizo mwanao unamdekeza sana unajua. Sawa? Na ukiangalia unatakiwa wewe unatakiwa umuelekeze maisha ni nini.
Kwa hiyo chako si chake.
Kwa hiyo mama unampongeza sana kuchukua gari yangu, si ndio? Mama, naenda kazini. Nikirudi nikute gari langu, sawa? Vinginevyo hatutaelewana.
Hello mama. Ndio.
Niko salama.
Sio salama tu. Vipi gari ya kaka yako unalo?
Ah, nalo ndio. Aliniambia nikipeleke kuliosha na limeng'aa kweli yani.
Mbona kaka yako hajakwambia upeleke huko gari? Mpaka ameenda kazini kwa miguu. Hivyo ndivyo mlivyoambizana?
Mama, mimi aliniambia nilioshe, lakini sasa mimi kuliosha nilikuwa siwezi. Kwa hiyo nikaamua nilichukue nilipeleke car wash.
Rudi haraka. Nalitaka hilo gari hapa.
Ah, sawa, niko njiani.
Hebi vipi? Nimependeza?
Ya, umependeza.
Kuna nini? Mbona kama hauko sawa, umepoteza furaha yako ghafla?
Umenichelewesha, nitegemea utavaa haraka lakini umekaa masaa yote ndani na mimi nikwambia nina haraka.
Nisamee. Si unajua nitaumia mara mbili zaidi ukikosa furaha.
Ah, it's okay. Nakusamehe. So, tuingie ndani ya gari. Tumbo kishaingia mchanga.
Unamaanisha nini?
Hivi unajionaje? Umekuwa kuliko mimi, si ndio? Una akili nyingi kuliko mimi, si ndio?
Lakini kaka uliniambia gari nilioshe pale nyumbani ningalioshaje? Manga alichukua ngalipeka kaosh.
Hivi hili gari limeoshwa?
Ndio limeoshwa.
Hili gari limeoshwa?
Ndio limeoshwa bro.
Serious, hili gari limeoshwa? Naomba funguo. Naomba funguo.
Haya mambo gani ya kuzalilishana barabarani?
Shikamoo.
Wewe nani? Naomba shuka kwenye gari. Changamka, shuka kwenye gari.
Skola. Jambo lililotokea ni jambo la kawaida sana. Sorry, sikuumize kichwa. Yule ni kakaangu. So mimi nitaenda nitazungumza naye ataisha haya. Sawa Skola.
Yaani Tobi, usitake kucheza na akili zangu kabisa. Hivi unajua mimi nishawaambia hadi mashoga zangu nikawatambia kwamba naenda na gari. Itakuwaje kama nikienda na pikipiki au na bajaji?
Kwa nini sasa umefanya hivyo jambo la haraka haya? Eh? Na mimi nilikuja kwa ajili ya kukutoea out, sio kwenda kwa marafiki zako huko. Hicho umefanya jambo la haraka afu hata kuniambia hujaniambia.
Ningesema kama gari ni ya kaka yako sio ya kwako.
Hayo sio maneno ya kuongea. Skola. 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 Skola.
Baby, vipi? Nisamehe mpenzi wangu, nilikuwa na changamoto za kifamilia.
Nitajuaje mimi? Pengine labda ulikuwa umelala na wanawake zako.
Baby, wanawake gani? Sina mwingine zaidi yako. Wewe ndio kila kitu kwangu.
Hebu acha kujikosha. Wewe endelea tu na safari zako. By the way, nishaagiza usafiri mwingine unakuja kunifuata hapa.
Kwa nini umefanya hivyo? Na wakati unajua mimi nakuja kukufuata.
Tatizo lako unapenda sana kunyenyekewa, na mimi sipo katika maisha hata kidogo. Huwa nalizika na kile ambacho nakipata.
Nisamehe mpenzi wangu.
Ziko. Umekasirika?
Wewe ndio nimekuuzi.
Nakupenda.
Napenda pia. Tumefika baby.
Yes baby.
Nikuombe kitu mpenzi wangu?
Sawa, lakini jitahidi kiwe ndani ya uwezo wangu.
Okay. Ningependa nipafahamu kwa bibi yako kama utajali.
Kujua mtaa inatosha. Alafu pia nilikuwa sipendi watu wakuone, maana namjua vizuri bibi yangu.
Kwa nini mami? Kwa sababu huu ndo muda sahihi wa mimi kufahamika kwamba ni mtu wako.
Natamani iwe hivyo, lakini kusema ukweli sikuamini asilimia zote. Kwa hiyo jenga kwanza uaminifu ili nisiwe na hofu juu yako.
Kwa nini hauniamini?
Kazi kwako, ongeza uaminifu nikupeleke kwa bibi.
Mami, hivi unajua kwamba mimi ni mwanamume sahihi sana kwako?
Sawa, ila siwezi kupeleka leo. Zawadi ya bibi au hujambebea leo?
Nitakosa kila kitu lakini sio zawadi ya bibi. Wait.
Todi, Todi, hebu kaa. Nataka kujua gari liko wapi. Sitaki matatizo. Nataka kujua gari liko wapi.
Mama, ipo siku na mimi nitamiliki gari langu. Ipo siku na mimi Mwenyezi Mungu atanifungulia riziki yangu, nitapata na mimi kipato changu. Sio kwa alichonifanyia kaka.
Nakuuliza gari, unaongea kitu gani?
Haiwezekani mama, barabarani nimekutana naye anaanza kunizalilisha mbele za watu. Ananizalilisha mbele za watu na kunitukana na kunijibu mimi kashfa.
Yaani ina maana mmekutana na kakako?
Ndio nimekutana naye njiani nikachukua kikigari chake, na kuanzia leo na hapa yule haki ya Mungu tena mimi sio kaka yangu yule.
Funga mdomo wako wewe. Hivi unaijua laana wewe? Maneno saa ingine huwa nageuka. Baada ya kumkataa wewe kakaako, kakaako anakukataa wewe. Haya mwanangu, mimi sipo. Nani atakusaidia wewe?
Mama, mimi ni mwanaume. Ipo siku na mimi nitapambana, nitakuja kuwa na mali zangu, nitakuja kuwa na gari langu, nitakuja kuwa na nyumba yangu, na kaka ipo siku atakuja kwangu kuja kunipigia magoti. Nakuomba sana Mungu akuweke mama yangu.
Asila hasara. Ukiambiwa usome, usome mtaa mtaa na wewe. Leo unasema Mungu atanisaidia. Na usipokuwa makini, hata baskeli hautamiliki. Na sio baskeli tu, hata hiki hapa cha mazoezi. Hichi hapa cha mazoezi hautakuwa nacho.
Mama, usiseme hivyo, riziki mafungu saba. Huwezi jua mimi fungu langu liko wapi. Na mimi naweza nikapata cha kwangu pia nikalikaja nikajisaidia mimi mwenyewe. Na hata familia yangu pia nikasaidia. Wewe na kaka huyo ambaye unamuona wewe ana maana sasa hivi.
Mungu amsaidie mvivu. Maana hata kitabu cha Mungu kimeandikwa mvivu na asile. Haya, wewe atakusaidia kwa neno gani?
Basi mimi nimekuelewa bwana mama.
Yaani wewe baada ya kusoma wewe mtaa na mtaa na wewe. Alafu unasema mimi nitamiliki. Utamiliki nini? Kaka yako alisoma ndio maana anamiliki magari yote unayoyaona. Na wewe ukitaka kushindana naye soma ili uje kumiliki vya kwako. Mimi kila siku mikelele mikelele. Unang'ang'ania anayetegemea cha ndugu hufa maskini. Na wewe usipojiangalia utakufa maskini. Semaga hivyo, mimi naingia ndani, utakufa maskini. Soma.
Ulikuwa wapi?
Nikuulize wewe ulikuwa wapi?
Jala, mimi sitaki hapa tujibizane. Ninachotaka kujua ulikuwa wapi na ulikuwa na nani. Bas.
Sikia Chiko, kukupenda kwangu sio sababu ya kunifanya mimi bwege, wala sio sababu ya kuniendesha vile unavyotaka. Mimi nimekaa kuanzia saa 1 asubuhi na kusubiria wewe hapa haufiki. Eti ndo unafika saa hizi. Kama unataka kunipa pesa zako, bora uwe mkweli tu kuliko kunisumbua.
Jala, nimekusaidia mangapi mpaka ili nishindwe, eh? Afu chunga maneno yako. Kumbuka mimi ni mtoto wa kike.
Sikia Chiko, unataka nifanye nini? Na unajua mimi nadaiwa kodi hapa. Yaani siishi kwa amani kabisa. Baba mwenye nyumba kila wakati anakuja kudai pesa yake hapa. Eh? Na wewe bado unataka niendelee kukaa hapa. Unataka baba mwenye nyumba nitoe nishai?
Sawa mpenzi, si nimekuahidi nitailipa hiyo kodi. Tatizo liko wapi sasa? Ondoa shaka, nitalipa hilo deni. Sawa.
Tatizo sio ahadi ya kulipa. Unachotakiwa unilipie kodi mpenzi, ili niweze kuishi kwa amani.
Okay, sawa. Hapa na shilingi 50,000 nitakupa kwa ajili ya matumizi yako madogo madogo. Lakini pia kuhusu huyo mwenye nyumba nitaongea naye. Kwanza mimi si ndo nilikuwa nimepanga hapa. Kwa nini aje kusumbua asinifuate mimi mwenyewe?
Mpenzi, mimi si ndio naishi hapa. Hana haki ya kunisumbua mimi.
Sawa mpenzi, usihofu. Mimi nitakusaidia hiyo hela. Nitakupa. Ila tunaomba usinisaliti, sawa?
Na watu wote ambao wanakuwa na hofu siku zote ndo watu wabaya sana.
Unamaanisha?
Basi mpenzi, tuanze tu ndani bwana.
Hivi nagonga muda wote mlango unisikii, umekaa umenikaushia tu, si ndio?
Sitaki maneno na wewe bwana. Kurudi kwako mimi hakunihusu wala nini. Wewe ingia zako ndani.
Todi, hivi siku hizi unavuta bangi eh? Mbona umebadilika sana siku mbili hizi?
Blaza, wewe ndo unaleta mambo ya kishamba.
Unasemaje?
Wewe unaleta mambo ya kishamba. Gari lako la mkopo hilo linakufanya fanya mimi mpaka unaniletea dharau mdogo wako.
Hivi unasemaje? Hivi unafikia hatua kunidharau mimi wewe? Unafikia hatua kunidharau mimi wewe?
Mama, mama, mama.
Eh?
Anataka kunipiga huku.
Unafikia hatua kunidharau?
Sasa ndio anataka kunipiga?
Ziko. Hivi kwa nini jamani, mbona mnataka kumtoa roho mwenzenu?
Mama, mwambie mwanao.
Mimi namuelewesha tu mama, gari lake lile la mkopo anataka kunivamia hapa anipige.
Mama, nikwambie kitu. Huyu mwanao anadharau sana. Sawa? Anadharau sana. Sasa leo nataka nimuonyeshe utofauti kati yangu mimi na yeye, akae akijua kwamba kuna utofauti.
Hivi Todi una akili gani? Huyu ni kaka yako. Inabidi umheshimu. Anastahili kuheshimiwa huyu.
Mama huyu angekuwa kaka yangu asingenifanyia hivi. Muone mama alivyonikaba mimi. Kanipiga kabali kanikaba na isitoshe hapa kaja tu mimi anafanya kunisumbua mimi hata sijamfungulia mlango. Mimi nimesikia sasa. Sasa angenielewesha tu kistaarabu mama. Nasemaje mama? Kuanzia leo wewe mimi siwe sio kaka yangu. Siwezi kuwa kaka namna hii mimi.
Mama, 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 unamsikia?
Wewe sio kaka yangu.
Sasa mimi leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi na wewe nani mkubwa. Sawa?
Ya jiki anafanyaje mama? Hii.
Jamani, jamani.
Vipi mama? Fanyia hivyo bana.
Mama, namuelewa.
Sasa wewe utakuwa lini mwanangu? Huyu mdogo wako.
Huyu hana nidhamu. Subiri.
Jamani mimi. Mungu wangu.
Mbona unaondoka mpenzi?
Niko na ratiba nyingine babe. Nitakupigia simu.
Mpenzi, ukunizosha hivyo. Kila Jumapili ni siku ambayo nakuwa na wewe nashinda na wewe. Unataka kuondoka saa hizi? Mbona hivyo?
Naelewa, lakini niko na ratiba muhimu sana. Nikikosa hii sitakuwa na amani kabisa.
Ratiba gani tena? Twende wote basi.
Please, niamini. Afu naomba niruhusu niende. Si unakumbuka tunadaiwa kodi? Nahitajika nipate pesa kwa haraka sana.
Kuona naenda kukutana na mwanaume ili upate hela kunilipia kodi?
Hmm? Hapana, sipo hivyo. Afu pia siwezi kuuza mwili wangu kwa ajili ya pesa.
Nakupenda sana. Endapo utanisaliti, ni sasa umetia saini kwenye maisha yangu ili niweze kufa.
Sawa baba. Niamini kuwa nakupenda na wewe ndio mwanaume wangu wa maisha. Sawa?
Bibi anaendeleaje?
Bibi anaendelea vizuri, lakini bado anaumwa na kibaya zaidi inahitajika pesa. Na wajukuu ndio hivyo, hatuna kitu.
Oh, okay. Ni kitu gani kinachomsumbua hasa?
Ni maradhi tu ya uzeeni babe. Tunajua tena umri umeshaenda, lakini naamini atapona, Mungu atamsimamia kwa hilo, atakuwa sawa tu.
Ya, najua Mungu atasimamia kwa hilo, lakini bila jitihada zenu baby, ni sawa sana hamna kitu. Mnaelewa? Mnatakiwa nyie muonyeshe upambanaji kwa bibi, kwa sababu maisha yake yapo mikononi mwenu.
Ya, ni kweli unachokisema, na ndio hivyo tushaanza harakati za kuanza kutafuta pesa, na mimi hapa ndo nazidi kuumiza kichwa, nitaitoa wapi hiyo hela?
Okay. Kwani ni kiasi gani cha pesa?
Inahitajika kama 500,000 hivi.
500,000. Kwa hiyo ndo unawaza ni jinsi gani utaipata?
Tatizo, unajua maisha yangu jinsi yalivyo, eh? Hiyo 500,000 yote mi nitaipata wapi? Au ndo nataka nianze kuuza mwili wangu?
Ah, no, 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 no. Sijafika huko, usifike huko. Mbona unafika mbali sana? Nitakupa mimi 500,000, sawa? Ulikuwa unataka lini?
Ikiwezekana hata leo.
Anyway, sawa, nitakutumia kwenye simu.
Thank you.
Sawa.
You're so sweet.
Okay, thank you baby.
Okay. Nimefurahi sana. Asante sana.
Njoo kubebe mgongoni.
Wow.
Ehe, sasa.
Basi mimi ngoja niwahi, nikuache.
Sasa.
Bye.
I love you too, baby.
Okay.
Bye bye.
Bye.
Bye baby.
Huyu binti ni nani? Na kwa nini alale hapa?
Mama, huyu mwanamke ndio ni mwanamke ambaye namtegemea aje kuwa mke wangu. Na jana kuna mahali tulitoka usiku tukaona tumechelewa sana, nikaamua aje kupumzika hapa.
Hivi unamjua au umemwokota tu mtaani? Maana mimi sitaki matatizo jamani.
Mama, namjua vizuri, ana tabia nzuri, ni mwerevu, ndio maana nataka aje kuwa mke wangu mtarajiwa.
Amekwambia yeye yuko tayari au wewe ndio unaforce ndoa?
Mama yuko tayari, tena yuko tayari kabisa. Alikuwa anataka kuja lakini naona alichelewa ndio maana, ila nikimwambia yuko tayari.
Mwanangu, ndoa ni heri na kwa sasa ni sahihi kabisa kuwa na mwenzio. Naomba umlete nyumbani nimuone. Kwa sasa hii imekuwa ya uizi.
Asante mama, nimefurahi kusikia hivi.
Maana sasa unajiona na wewe sasa umekuwa unataka kuniletea mke mundani.
Nataka nikuletee kajukuu kadogo kadogo hivi, kazuri kazuri. Ah mama, asante.
Yaani na wewe unajifanya kidume sasa hivi.
Ah, tutafanyaje watoto tunakuwa.
Na ndio maana mimi nimeitikia haraka haraka, nataka mjukuu niitwe bibi.
Skola, unawezaje kuondoka na simu yangu? Sasa mimi nitatumia nini?
Nilitaka uniheshimu. Hivi tulikubalianaje? Kama ulikuwa unajua hauna pesa, kwa nini uliniita nije kulala? Kama pesa yangu hutoi, sitatoa simu wala mama yake na simu.
Skola, nielewe basi. Hapa mtaani naheshimika sana. Hivyo basi, usiniharibie. Pesa yako nitakuletea tu.
Wewe, hakuna mtu wa kumdanganya hapa. Nataka hela yangu. Kama hutoi hela yangu na simu yako sikupi.
Kwa hiyo kisa pesa yako ndo naletea babe. Hiyo pesa yako ni shilingi ngapi? Pesa yako inalingana na thamani ya simu yangu?
Pesa? Pesa kitu gani? Hivyo unaweza ukanithaminisha mimi na pesa? Acha madharau basi. Nilipe hela yangu mimi nisepe.
Ngie 5,000 wangu.
Sina 5,000.
Kwani ngie 20 basi.
Kama unaweza niachie yote.
Haiwezekani. Twende ukachange.
Hello.
Oh, baby.
Hi. Mambo.
Oh.
Mzima? Ah, asante. Guess what?
What, baby?
Nimekuletea zawadi. Ila nataka uipende kilazima.
Baby, mbona ubepari tena? Nawezaje kupenda kitu ambacho hakijanivutia?
Okay. Acha tuone kama najua kuchagua au la.
Oh. Thank you so much. Kiatu kikali sana hichi baby. Hizi ndo rangi nizipendazo. Nani amekusaidia kuchagua? Umenunua bei gani baby?
Kwanza asante kwa kukipenda. Alafu pili, zimenitoka kumi kumi tano kupata hiko kiatu.
Wow. Wow. Oh, asante sana baby. Nashukuru sana kwa kunijali. Vipi kuhusu kodi?
Yeah, nishalipa. Nilipita pale kwa yule mwenye nyumba nikampatia. Kwa hapa mimi nasubiria tu risiti basi.
Wow, asante sana mpenzi kwa kunilipia kodi. Maana ni kitu ambacho kwa kinaninyima amani kabisa. Kinaninyima furaha. Nashukuru sana mpenzi.
Usijali babe. Sasa nataka nimemisi maana.
Umemiss nini tena baby? Mimi nimechoka bana.
Unasemaje? Inawezekanaje? Ulikuwa unafanya nini?
Nakutania bana baby. Tuanze tu bana.
Skola. Vipi?
Nilishafanya maamuzi juu yako. Sikutaki, unataka nini tena?
Skola, kumbuka tulipotoka mimi na wewe. Eh? Mpaka sasa hivi hapa tunapofikia unanitesa sana moyo wangu. Sijui nini nifanye kwa ajili yako.
Kwanza mimi sio saizi yako. Wewe unajua kwako mimi nilikuwa nataka nini? Nilikuwa na wewe tu kwa sababu ya vibashishi vyako.
Sawa Skola, kama ni tatizo ni pesa, mimi nitakupa pesa na kingine chochote kitakacho. Lakini nakuomba niwe na wewe, mimi nakupenda.
Una uhakika utaweza kuvumilia na kuacha kunipangia ratiba zako za kijinga?
Niko tayari kwa lolote ili mradi niwe na wewe Skola. Nakuomba nivumilie na niko tayari kuwa na wewe.
Kabla ya yote, naomba 200,000.
Sawa, acha niende nyumbani nikamwambie mama, then jioni nitakupa.
Na usiponipatia umenikosa, tusitafutane.
Sawa Skola, nitafanya chochote ili mradi nikuridhishe safari hii. Nakupenda sana Skola.
Godi. Godi. Eh? Ina maana nakuita unisikii? Hebu nenda kafanya usafi ndani huko. Na upange meza na kochi upange vizuri. Kazi kuchezea game tu muda wote.
Lakini mama, mimi nishakwambia kazi hizi atafute dada ya kazi afanye, sio mimi. Unaona mimi na kwa nyumbani sishindi na puyanga puyanga barabarani huko.
Hebu nenda kafanya usafi ndani. Kakako leo anamleta mke wake mtarajiwa. Kwani wewe hujui? Sitaki aje akute sebule iko vile.
Namaanisha kaka anaoa?
Ndiyo.
Mimi sina habari hizo.
Basi sawa.
Panga meza na viti, panga vizuri. Akija akute sebule iko vizuri.
Sawa. Hii natarajia suti mpya. Na hiyo naona hivi suti.
Yaani hicho ndio unachokijua wewe na unachokiwaza.
Si kwa mama bwana kana wa kakaangu.
Haya, na hizo nywele zako utakata.
Sasa masuala ya nywele hapo mnapoingizia, so harusi yenyewe itaingia mchanga. Nywele zinahusiana nini na harusi? Shughuli yenyewe itaingia mchanga, mimi nywele sitoi mama. Fikiria mara mbili.
Yaani wewe mwanangu na sura umebadilika. Kisa nywele. Kwani wewe umekuwa Samson usikate nywele? Eh? Yaani watoto wa sasa hivi wanapenda kufuga hii nywele, hata mimi nashangaa.
Chiku.
Nimeshakwambia sipo tayari.
Chiku, nielewe. Kwa nini hauko tayari na wakati mimi nimeshaahidi pale nyumbani?
Unanikosea sana. Kweli tena ulipaswa kunieleza hili jambo mapema sana.
Chiku, mbona jana mamangu amekuona? Kwa nini leo unakataa?
Uwe mamako mimi kaniona wapi? Eh? Nimeshakwambia sipo tayari kwa sasa. Please.
Chiku, unajua mimi nakupenda sana. Kama mimi sio chaguo lako, ni heri uniweke wazi nisikusumbue tu.
Umenistua sana. Natamani kweli kutambulishwa, lakini acha siku ya leo ipite tu. Sawa? Mbona siku bado zipo nyingi tuko? Please.
Chiku, usipokwenda mamangu atakuwa na mashaka sana. Basi please nakuomba, fanya kwa ajili ya mamangu tu.
Ziko, sipo tayari. Sipo tayari. Utanipa pressure bule. Sawa?
Chiku, basi acha niamini kuwa mimi sio chaguo lako. Lakini kama ningekuwa chaguo lako, usingekataa jambo jema kama hili. Unajua nakupenda. Nifanye kitu gani ili uelewe kuwa nakupenda Chiku?
Nilijua tu. Kwani hukuniambia mapema? Hivi kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje?
Sikuwa na cha kufanya. Pesa zote za kodi, kula yetu, yeye ndo alikuwa ananipa pesa. Ulifikiri ningefanyeje? Nilishindwa kukataa.
Kwa hiyo umekubali kutambulishwa. Kwa hiyo sasa hivi ni mke wake. Sasa mimi ni nani kwako? Nitakuhitaji wewe.
Jala, inatakiwa ifike wakati ujue kula na kipofu. Huko kunilaumu kwako hakutusaidia chochote hapa.
Sikia Chiku, sipo tayari kuumizwa kisa mapenzi. Kama umeshatambulishwa na uko tayari kuolewa huko, mimi sikuhitaji tena na naondoka zangu na kuachia chumba chako.
Sikia nikwambie. Wewe kama unataka kuondoka, ondoka, lakini fungo yangu niachie. Sawa?
Odi. Odi. Odi.
Mtuhumiwa, umefuata nini hapa?
Skola, nina shida, nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie.
Ah, halo. Nieleze nikusaidie nini?
Unajua nini Skola? Mimi nakupenda sana. Yaani kama ikiwezekana tufanye maarifa wa mke wangu wa ndoa kabisa.
Mshenzi wewe. Ulinyang'anya ka 5,000 kako, toka hapa sikutaki.
Usinifanyie hivyo Skola. Nakuhitaji. Naomba unielewe mpenzi. Nahitaji tuishi pamoja hapa. Niko tayari kulipia kila kitu, tukae pamoja hapa.
Yaani hata aibu huna. Wazazi wangu wamenipangia mimi ili nisome. Alafu wewe unataka ukae na mimi? Ndugu zangu wakija?
Skola, usijali kuhusu ndugu zako.
Ndugu zako wakija, mimi nitajua wapi pa kwenda. Ila naomba unistiri kwa kipindi hiki hapa kwanza.
Umeingia cha kike. Sitaweza kukusaidia. Nadhani kazi yangu unaijua vizuri. Sitaki nije nikuwe kwa pressure bure.
Oh. Skola, ila jua nakupenda sana.
Dunia imekupenda zaidi. Tafuta kazi, acha kudanga.
Oya, sikia, tuheshimiane. Sawa.
Bro, huu ni mke wangu mtarajiwa.
Hebu mwachie mkono. Vipi? Mke wako mtarajiwa vipi?
Kaa naye mbali please.
Mke wako mtarajiwa vipi?
Kaa naye mbali please, nakuomba.
Jaribu tuheshimiane, sawa? Jaribu kuleta heshima, sawa?
Chiku.
Hebu ingia kwenye gari twende. Tuheshimiane. Ingia kwenye gari twende.
Chiku. Bro, please.
Sio nikwambie.
Please, nakuomba kaa naye mbali mwanamke. Mke wangu mtarajiwa mimi.
Hebu mwachie. Shit. Unataka nini?
Bro, sikia. Naomba unielewe ninachokwambia. Huu ni mke wangu mtarajiwa.
Mkono.
Kaa naye mbali please.
Unataka nini?
Wewe kaka vipi? Umechanganyikiwa nini? Nani mke wako?
Chiku, unajitoa ufahamu. Kumbuka mimi hata kama sina kitu lakini ndo mwanaume ambaye nina mapenzi ya kweli na wewe. Na kushangaa leo hii unanikana eti unijui kisa umepata mwanaume mpya ambaye ana pesa. Eh? Hivi kama ulikuwa huna future na mimi, kwa nini unaonyesha upendo wako wote? Kwa nini uliridhisha moyo wangu na kuniaminisha kwamba wewe ni mwanamke wangu peke yangu? Why Chiku? Eh?
Chiku. Anachongea ni kweli?
Baby, ni kweli alinitongozaga tu lakini nilimkatalia.
Niambie ukweli.
Alinitongozaga tu lakini nikamwambia sipo tayari kuwa naye. Hivyo tu.
Chiku, ni kitu gani ambacho kinakufanya unikane na ukataa kuwa na mimi? Eh? Ni kitu gani ambacho sijakufanyia? Nieleze ni kitu gani? Unanisaliti leo hii kisa pesa? Unanisaliti kisa sina mali?
Bro. Bro. Bro.
Chiku.
Bro, naongea na wewe. Sawa? Sikashakukataa. Si ndio? Unaweza ukasepa.
Bro, unanichanganya bwana. Huyu mimi mwanamke wangu bwana.
Unaweza ukasepa. Unaweza ukasepa. Sawa? Nikiingia kwenye gari nikiingia kwenye gari atakuwa mengine.
Chiku, unanisaliti leo. Chiku, umeamua kunisaliti?
Oh.
Mama, chakula kitamu
Umekipenda?
sana.
Karibu.
Okay.
Kula. Pole mwanangu.
Asante mama.
Mwanangu una mimba eh?
Sina mimba.
Au una hofu kwa sababu hujafunga ndoa, umepata mimba kabla ya ndoa? Hapana, usiogope. Hicho kitakuwa kiunganishi kikubwa kati ya wewe na mchumba wako. Mfunge ndoa haraka. Eh? Niambie mwanangu. Una mimba? Niambie shoga yangu.
Nahisi hivyo.
Eh?
Nahisi hivyo.
Asante Mungu. Hatimaye na mimi naitwa bibi. Nimefurahi mwanangu, sijui nifanye nini. Natamani kama nikubebe. Yaani unajua na furaha mwanangu. Yaani hiyo furaha yangu ukizaa mtoto wa kike nitamwita jina langu Na ukimzaa mtoto wa kiume atapata jina la babu yake. Mwanangu nikubebe. Yaani tena na hii ndio nataka ufunge. Yaani haraka mwezi huu huu nataka uje hapa nikulee mwenyewe, mjukuu wangu akizaliwa azaliwe nyumbani kwao hapa, akiwa hapa kwa hapa.
Inakuwaje? Samahani. Sikiza brother bana. Mimi nilichokuitia hapa mimi nataka nikuchane unajua. Ulichonifanyia unajua sio poa kabisa.
Kwanza namba yangu umepata?
Mimi mtoto wa mjini, namba naweza kupata popote tu. Kwa nani wewe nani namba yako isipatikane bro?
Mtoto wa mjini.
Ndio.
Mtoto wa mjini una hela? Na unajiita kabisa mtoto wa mjini?
Sio tatizo, alafu hiyo sio point ambayo mimi nimeleta hapa. Sikiza nikwambie hapa.
Ah, leta shida yako basi.
Unajua nini? Umenichukulia mwanamke wangu ambaye mimi nampenda sana. Ananijali. Ha? Kisa wewe na pesa zako umeamua mchukue. Umeelewa bwana? Wewe kama unajiona mjanja kwa sababu una pesa, lakini wewe ndo mjinga kwa sababu siku zote wajinga ndo waliwao.
Sikiza nikwambie, sawa? Yule ni mwanamke wangu. Anafahamika nyumbani, anafahamika kwa marafiki zangu. Umenielewa? Ni mwanamke ambaye ni mke wangu mtarajiwa. Kwa hiyo jaribu kuheshimu mahusiano ya watu, sawa?
Sio kweli bro. Sio kweli bro. Acho.
Hivi unajua mimi na yule tumetoka wapi?
Mimi siwezi jua.
Tumepitia mangapi?
Mimi siwezi jua.
Basi jaribu kuheshimu mahusiano ya watu, sawa?
Sikiliza brother, mimi ndo nimekufuata hapa nikueleze. Kwa mimi sitaki wewe unieleze shida zako. Naomba unisikilize shida zangu, mimi nakwambia nini.
Ah, ongea basi. Ongea basi, afu ukimaliza uniambie.
Sawa. Umeona bwana? Yule mwanamke mimi na uhakika wewe hakupendi wala nini. Umeelewa bwana? Alichofuata kwako ni pesa tu. Umeona, kwa sababu unamuungaunga unampa hela, lakini mapenzi yake yote yapo kwangu. Kwa hiyo naomba hicho nielewe.
Unajua unafurahisha sana. Hivi unalijua hilo?
Wewe unaona nafurahisha lakini mimi si fresh.
Kwa sababu hauna main point ya kuongea. Umenielewa?
Ah.
Kwa nini nikuachie yule mwanamke?
Sikia bro, mimi nakuheshimu.
Wewe ni kijana, sawa? Tafuta maisha.
Sikia bro, mimi nakuheshimu. Ila unachotakiwa ujue kwamba wewe ndio umenichukulia mimi mwanamke wangu. Eh? Isitoshe wewe nakudanganya kwamba sijui mpeleke kwa bibi yangu. Wewe ushawahi kumuona bibi yake? Unapomleta kwa bibi yake basi mimi ndo anakuja kwangu. Yaani wewe unaniletea mimi mwanamke wangu. Umeelewa bro?
Jaribu kujiheshimu, sawa?
Sio kujiheshimu, naomba niendelee. Pesa unazompa mimi ndo natumia. Isitoshe kwamba ni wewe kwako anakuchuna tu. Mimi ndo nakuchana. Yaani mimi nakuchana kiume kwa sababu wewe mwanaume mwenzangu.
Hauna point ya kunieleza.
Sikiliza.
Hauna point ya kunieleza.
Naomba uzingatie ninachokwambia. Naomba unizingatie ninachokwambia. Sasa hivi najua iko kwako, lakini ipo siku atarudi kwangu kwa mapenzi. Mimi ndo nakwambia hivi. Kwa zingatia sana hicho ambacho nakwambia. Ipo siku utakuja kunikumbuka maneno yangu.
Hiyo ndio sababu.
Ndio, naomba uniachie mwanamke wangu. Mwanamke ndo alikuwa ananijali. Mwanamke tunapendana, wewe unakuja unaingilia mapenzi ya watu kwa sababu ya pesa zako.
Sasa nikimwacha hela wewe utapata.
Huwezi jua.
Tumia akili, hauna point ya kunieleza. Mtoka. Kwa kila kitu. Hivi wewe kweli? Kweli unanifanyia mimi hivi wewe kweli? Serious, serious. Hey. Hey, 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 hey. Niambie tu normal, sawa? Mimi nipo tayari kukubaliana na matokeo yoyote. Sawa? Just be free. Niambie, kuwa huru. Sitokuacha. Wazazi wangu wanakufahamu, marafiki zangu wanakufahamu. Kwa hiyo nipo tayari kulea. Kuwa free tu. Usinifiche chochote.
Okay, sawa. Nitakwambia ukweli.
Na uniambie ukweli.
Kusema ukweli, hii mimba ni ya Jala. Lakini sikia, hajui chochote. Sijamwambia chochote kama hii mimba ni ya kwake na wala yeye hajui chochote kile.
Anyway.
Kwa hiyo itakuwa tu
Mimba ya Jala, si ndio?
Lakini hajui chochote, sijamwambia.
Sawa.
Asante.
Hivi unaweza ukalinganisha ngozi yangu na ngozi ya Jala? Ha?
Hapana.
Naomba utoke nje. Sihitaji kukupiga, sihitaji chochote. Naomba utoke nje. Please, toka nje. Yaani wewe uende na kudumia kwa kila kitu, alafu unakuja unaletea mimba, unavimba kabisa, unaniambia mimba ya Jala. Toka nje. Ah. Vipi bibi anaendeleaje?
Bibi anaendelea vizuri, lakini bado anaumwa na kibaya zaidi inahitajika pesa.
Ah.
Na wajukuu ndio hivyo, hatuna kitu.
Oh, okay. Ni kitu gani kinachomsumbua hasa?
Ni maradhi tu ya uzeeni babe. Tunajua tena umri umeshaenda, lakini naamini atapona, Mungu atamsimamia kwa hilo, atakuwa sawa tu.
Ya, najua Mungu atasimamia kwa hilo, lakini bila jitihada zenu baby, ni sawa sana hamna kitu. Umenielewa? Mnatakiwa nyie muonyeshe upambanaji kwa bibi, kwa sababu maisha yake yapo mikononi mwenu.
Ya, ni kweli unachokisema, na ndio hivyo tushaanza harakati za kuanza kutafuta pesa, na mimi hapa ndo nazidi kuumiza kichwa, nitaitoa wapi hiyo hela?
Okay. Kwani ni kiasi gani cha pesa?
Inahitajika kama 500,000 hivi.
500,000. Kwa hiyo ndo unawaza ni jinsi gani utaipata?
Tatizo, unajua maisha yangu jinsi yalivyo, eh? Hiyo 500,000 yote mi nitaipata wapi? Au ndo nataka nianze kuuza mwili wangu?
Ah, no, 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 no. Sijafika huko, usifike huko. Mbona unafika mbali sana? Nitakupa mimi 500,000, sawa? Ulikuwa unataka lini?
Ikiwezekana hata leo.
Anyway, sawa, nitakutumia kwenye simu.
Thank you.
Sawa.
You're so sweet.
Okay, thank you baby.
Okay. Nimefurahi sana. Asante sana.
Njoo kubebe mgongoni.
Wow.
Ehe, sasa.
Basi mimi ngoja niwahi, nikuache.
Sasa.
Bye.
I love you too.
Okay.
Bye bye.
Bye.
Bye baby.
Ziko. Ziko.
Sifa.
Pole mwanangu. Na ndio maana nilikuuliza huyu msichana unamjua? Ukanihakikishia mama namjua, tena ana tabia njema. Sasa kiko wapi? Angalia amekuliza sasa. Amekuumiza. Lakini mwanangu usijali. Mimi mamako nitakutafutia msichana mzuri mwenye tabia njema, hatakuumiza tena. Yaani yule msichana nilimuona hata kwenye macho yake ni mjanja mjanja, nikajua kabisa atakuumiza. Lakini kwa vile mwenyewe ulikuwa unampenda, nikawa sina jinsi. Sasa mwanangu hatimaye leo amekuliza. Eh? Nyanyuka, nyanyuka mwanangu. Wasichana wengine wameumbwa kuumiza watu.
Todi, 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 Todi. Mama!
Nini? Twende ndani.
Nimekufuata wewe.
Subiri kwanza tuongee hapa. Sikiliza nikwambie Todi.
Nini?
Leo kuna baba yako huko ndani.
Unamaanisha nini unaponiambia baba yangu ndani?
Kuwa na akili za kiutu uzima basi.
Ndio nakuuliza unamaanisha nini?
Nilishakwambia mimi huniwezi, ukasema utanivumilia. Sasa unachoniuliza ni kitu gani?
Ala, kumbe unamaanisha mimi na mwanaume mwingine?
Ndiyo yupo, na leo napiga pesa ndefu sana. Sitaki usumbufu.
Haiwezekani, lazima nikamuone huyo mtu uko ndani. Kama 200,000 mimi nimekupatia tu. Na mapenzi ya dhati nilikwambia unionyeshe na tukawa tunapeana. Iweje leo mimi unisimamishe nje kama mtu baki?
Acha kuwa king'ang'anizi. Ndani uingii. Ukiforce kuingia ndani, kitu nitakachoenda kukifanya pale kwenu, nitakutia aibu.
Lakini wewe Skola ni mwanamke wa namna gani? Kama ni pesa nakupa, mapenzi ya dhati nakupa, nini kingine unataka nikupe kwangu? Sasa nisikilize kwa makini. Hapa cha kufanya mimi na wewe ni bora tumalizane leo leo. Mimi naomba kuanzia leo mimi na wewe basi. Kila mtu afanye mambo yake. Sababu hivi kusumbuana, mimi nakuja napoteza muda wangu, natoroka kwetu, nakuja naaga naenda sehemu za maana, nakuja kwako kupumzika. Wewe unanishia nje afu unaniambia una mwanaume mwingine yuko ndani. Hivi ni kweli? Afu hata ujisikie aibu. Unaona ni sawa tu kwa wewe unasema.
He? Afadhali. Unafikiri hata nilikuwa nakupenda basi? Sikuwahi hata kukupenda.
Na mwewe sije kukupenda, nilikuwa nakuchezea tu. Tuachane.
Sawa, nenda kanyonye huko.
Nenda bwana. Sawa.
Jala. Jala. Jala.
Eh? Wewe umefuata nini saizi usiku hapa?
Punguza hasira. Na maongezi na wewe. Kuna kitu nataka nikwambie.
Una maongezi gani? Una maongezi gani saizi usiku?
Nipe nafasi basi hata ya kujielezea.
Wewe ulinikataa wewe. Umekuja kufanya nini saizi usiku kwangu?
Naomba upunguze hasira ili nipate kujielezea. Nipe nafasi japo dakika moja tu.
Unataka kuniambia nini? Sema, usiku mimi nataka nikapumzike saizi. Una shida gani?
Jala. Nina ujauzito wako
Unasemaje? Emrudia tena. Unasemaje?
na mimba yako.
Hiyo mimba sio yangu. Katafuta wanaume wa kuwapa hiyo mimba, ila sio mimi. Hiyo mimba sio yangu. Mimi nakujua vizuri wewe. Una wanaume wangapi wewe? Umeshindwa kumbambikia mtu mwenye hela huko. Unakuja kunibambikia mimi maskini. Mimi naweza kulea hiyo mimba yako?
Jala, mimba ni ya kwako.
Nakwambia mimba sio ya kwangu.
Jala, hivi kweli kugombana kidogo tu ndio umeamua kwenda kunitafutia kisichana kichafuchafu kama hiki? Ha?
Sikiza Chiku. Wewe ulinikataa. Uliona mimi maskini sina kitu. Ukaenda kutafuta watu wenye pesa. Si ulinidharau? Umefuata nini sasa hapa kwangu?
Wewe sikia nikwambie. Kwanza hapa ulipo upo kwenye himaya yangu. Sijui unanielewa? Alafu kodi yangu kumbuka bado haijaisha. Sawa? Lakini Jala, hayo yote umeyataka wewe, eh? Hebu angalia maisha yetu ambayo tunaishi. Wewe huna kazi. Mimi sina kazi. Ulitegemea nafanyeje? Eh? Nikaona bora tu mimi nimkubalie ili maisha yetu yaende Jala, eh? Umeshindwa tu kuwa mvumilivu kweli.
Kwa hiyo umeshindwa kunivumilia kwa sababu sina kitu. Eh? Mimi nikumbuka mimi ni mwanaume. Ningefight kivyovyote nikapata pesa ili tuishi maisha ya raha. Lakini wewe umeshindwa kunivumilia.
Bwana sikia nikwambie. Mimi nimekuja hapa na hili moja. Hapa nilipo nina ujauzito. Kwa kifupi nina mimba yako. Yaani nina mimba.
Unasemaje?
He? Ana mimba yako?
Wewe. We dada we. Tena naomba ufunge hilo bakuli lako sawa? Kwanza hapo ulipo upo kwenye himaya yangu. Alafu unajiachia eh? Babe, nani huyu?
We, ishia hapo hapo, unamuitaje?
Wewe unasemaje?
Tulieni.
Wewe unatakaje?
Wewe unatakaje?
Naomba mtulie. Please, naomba mtulie. Sawa jamaa. Mkiendelea kulumbana hatutafanya chochote hapa. Natakiwa tukae chini tu solve hili tatizo. Wewe una mimba yangu na una mimba yangu. Eh? Kwa mkiendelea kugombana hatutapata solution lolote. Ninachotakiwa tukae chini tuzungumze tuweze kumaliza hili tatizo. Skola, wewe una sehemu yako ulopangiwa na wazazi wako. Utaenda kukaa huko, sawa? Mimi nakuahidi nitakuhudumia. Wewe Chiku utakaa hapa kwako na kuahidi nami nitakuhudumia. Sawa? Mimi ndo nitabaki kuwa baba wawili.